Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mechi ya Simba na Yanga yahairishwa. Mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga ambayo ilipangwa kufanyika leo Jumamosi kuanzia mida ya saa 11 kamili jioni, lakini hata hivyo baadaye tulipata taarifa ya kwamba imesogezwa hadi saa 1 jioni. Lakini hata pale ilipofikia saa 1 jioni tukapata taarifa ya kwamba mechi hiyo imeahirishwa na shirika la soka la Tanzania mpaka siku nyingine. Mchezo huo wa ligi kuu ya Tanzania bara umeahirishwa kutokana na wachezaji wa Yanga na benchi lao la ufundi kuondoka katika uwanja wa Mkapa baada ya kuingia uwanjani saa 11 kamili jioni na kusubiri kwa dakika 15 bila kumuona mpinzani wake uwanjani, yaani Simba. Awali mchezo huu ulipangwa kuanza saa 11 jioni lakini ukasogezwa mpaka saa 1 usiku. Wakati Yanga anaondoka, Simba nao walikuwa wakiingia uwanjani, wakiingia katika vyumba vyao vya kubadilishia nguo tayari kwa kuingia mchezoni ili waweze kukabiliana na Yanga hiyo saa 1 usiku. Sakata hili la kuahirisha hii mechi ambayo ndio dabi kubwa nchini Tanzania na imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana na mashabiki pande zote mbili. Kupitia mchezo huu watu wengi wamekuwa wakinufaika, wakipata pesa na mambo mengine mazuri kutokana na mchezo huu. Hata hivyo, sintofahamu hii imejiri ghafla bila kutegemea vile ambavyo watu wengi walipanga. Katika fukunyua fukunyua tumegundua ya kwamba wapo watu ambao ni watani kindakindaki waliweza kujimu asubuhi na mapema pale uwanjani wakisubiria mechi hii ipigwe mida hiyo ya jioni. Wapo ambao wamejimu hawana hata pesa ya chakula, hawajui watamudu vipi huo muda mpaka mechi ifike. Na kuna wengine tumepata habari wametembea hata kwa miguu kufika uwanjani wakiwa na mapenzi mazito na timu zao. Bila kusahau wapo wale waliotoka mikoani wamelipa pesa zao, wamelipa chakula, nauli na sehemu za kulala kwa ajili tu ya mechi kati ya Simba na Yanga. Eti ghafla wanapewa taarifa ya kwamba hakuna tena mechi. Ni jambo ambalo limewakasirisha watu wengi, lakini vigumu sana kujua ni kwa kiasi gani wamekasirishwa hadi pale ambapo waweza kupata muda kumhoji mtu mmoja mmoja. Kwa mujibu wa Yanga wao wenyewe wamesimamia sheria inasema nini? Kwa kawaida mechi yoyote ile kubadilishwa muda wake ni lazima timu husika ipewe taarifa kabla masaa 24. Lakini leo imekuweje? Hata masaa 24 hajafika watu wameshabadilishiwa muda. TFF iko wapi? Ni kwa nini yote haya yanajiri? Ni vyema wakati mwingine vitu vidogo kama hivi viweze kurekebishwa ili mpira wetu uweze kwenda mbali zaidi.